Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu wapenzi watazamaji, lakini wanadarsa wenzangu, baada ya kumuhimidia Allah jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado ni mwendelezo wa darsa zetu za USUULUL-FIQHI, hasa hasa katika kitabu hiki kinachoitwa Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul. Kitabu hiki aljuz'ul awwalu ni juzu ya kwanza, taalif Abdul Qadir Ibn Shaibati al-Hamdi, ni utunzi wa mwanawachuoni Abdul Qadir Ibn Shaibati al-Hamdi, al-ustadhu bikulliyati sharia wal-lughati al-arabiyati birriyadh. Huyu alikuwa ni mkufunzi katika kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu, chuo kikuu katika mji wa Riyadh. Na utaona hii ni mulakhasa ya ile Rawdhatun Nadhir wa Jannatul Munadhir ya Ibn Qudama. Sasa leo tuko katika topic inayosema nau'ul ilmi alladhi yufiduhu almutawatir, aina ya ilmu ambayo inafidishwa na mutawatir. Yaani mutawatir inafidisha nini? Ndicho tunachokisoma siku ya leo. Alilmu yanqasimu ila qismaini. Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba ilmu inagawanyika kwenda katika mafungu mawili, dharuriyu wa nadhariyu. Kuna ilmu dharuriyu, kuna ilmu nadhariyu. Ilmu ya lazima na ilmu ya kufikiria na kutafuta dalili. Fadhaririyu huwa alladhi la yutawaqafu ala nadhari wa istidlali. Ilmu ya dharura ni ile ilmu ambayo haisimamishwi juu ya mtu kufikiria na kutafuta dalili. Fadharuriyu huwa alladhi la yutawaqafu ala nadhari wa istidlali. Ilmu ya dharura ni ile ilmu ambayo haisimamishwi juu ya mtu kufikiria na kutafuta dalili. Ukiletewa jambo ambalo linafidisha ilmu ya dharura, hakuna haja ya kufikiria wala haja ya kutafuta dalili, moja kwa moja wewe watakiwa uliamini. Kakaulika, kama vile kusema kwako, as-samau fawqana, mbingu iko juu yetu. Jambo hili linakutaka wewe ufikirie na utafute dalili? Hapana. Kishasema as-samau fawqana, mbingu iko juu yetu, ni kuamini moja kwa moja. Wal ardhu tahtana, na kusema ardhi iko chini yetu. Wal wahidu nisfu lithnaini, na moja ni nusu ya mbili. Haya yote hayahitaji kufikiria wala hayahitaji kutafuta dalili. Yaani mtu akishasema as-samau fawqana wal ardhu tahtana wal wahidu nisfu lithnaini, kwamba mbingu iko juu yetu na ardhi iko chini yetu na moja ni nusu ya mbili, moja kwa moja mtu anaamini. Unafikiria nini? Unatafuta dalili gani? Hakuna haja ya kufikiria wala kutafuta dalili.
Wayusamma aidan qat'iyan wa yaqiniya, na huitwa pia elimu ya aina hii kuwa ni elimu ya mkato, lakini pia ni elimu ya yaqini. Wanadhariyu, na ilmu ambayo ni nadhariyu, huwa ma yahtaju ila istidlali, nayo ni ile ilmu ambayo inahitaji kutafuta dalili. Kaqauli lmutakallimin, kama kauli ya wenye kuzungumza. Istidlalan, hali ya kuwa ni wenye kutoa dalili, ala huduthi lalami, juu ya kuzuka kwa ulimwengu. Kuna baadhi ya watu wanasema ulimwengu umezuka. Sasa hii ni ilmu nadhari, takikana mtu afikirie kwanza na atafute dalili, ni kweli maneno hayo? Hawa mutakallimin hawa wanasema alalamu mutaghayyiru, ulimwengu ni wenye kubadilika. Wa kullu mutaghayyiri hadith, na kila chenye kubadilika basi kimezuka. Falalamu hadith, basi ulimwengu umezuka. Ndio wanasema hivyo. Sasa mfano wa ilmu kama hii inakutaka wewe ufikirie na utafute dalili. Waqad dhahaba aljumhur ila anna almutawatira yufidu alilma aldharuriya, na bila shaka wamekwenda jumhurul ulama katika kauli ya kusema kuwa mutawatir inafidisha elimu ya dharura. Wakhtarahu alqadhi Abu Ya'li, na kauli hii akaichagua mwanawachuoni Alqadhi Abu Ya'li. Tena akasema liannana najidu anfusana mudtarrina ila tasdiqihi, kwa kuwa sisi tunazikuta nafsi zetu zinalazimika kuisadikisha habari kama hiyo au kuisadikisha ilmu hiyo. Wala yukhtasu biilmihi ahlu nadhri, wala hawahusishwi na ilmu yake watu wenye kufikiria na kutafuta dalili. Bali yashtariku fihi sibyan, bali wanashirikiana ndani yake katika jambo hilo hata watoto wadogo. Leo mtoto mdogo bwana, ukimwambia as-samau fawqana wal ardu tahtana wal wahidu nisfu al-ithnaini, kwamba mbingu iko juu yetu na ardhi iko chini yetu na moja ni nusu ya mbili, moja kwa moja anaamini hata mtoto mdogo. Ndivyo ilivyo ilmu adharuriyu, elimu ya dharura. Na ndio maana hata watu wa mustalahul hadithi wakasema huwa alilmu alladhi yadhtaru linsani ila tasdiqihi tasdiqan jaziman kaman yushahidu al-amra binafsihi kaifa la yataraddadu ila tasdiqihi. Ni ilmu ambayo analazimika mwanadamu kuisadikisha ule usadikisho wa moja kwa moja, kama yule mtu ambaye kalishuhudia jambo yeye mwenyewe binafsi yake, vipi hasitisiti katika kulisadikisha. Hivyo ndivyo ilivyo ilmul mutawatiri, elimu ambayo ni mutawatir. Wadhahaba qaumun, na wakenda baadhi ya wanawachuoni, minhum, miongoni mwao Abul Khattabi, ni huyu mwanawachuoni anayeitwa Abul Khattab, ila anna almutawatira, katika kusema kwamba mutawatir yufidu alilma an-nadhariya, inafidisha ilmu ya an-nadhari, ya mtu kukaa akafikiria na akatafuta dalili. Hii ni kauli sasa ya Abul Khattab. Tena yeye akasema liannahu lam yafidi alilma binafsihi, kwa kuwa mutawatiri yenyewe binafsi yake haikufidisha elimu. Yaani ukiitazama mutawatiri binafsi yake yenyewe haifidishi elimu, lakini kwa kauli ya Abul Khattab akasema bal biwasitati nadhar, bali itafidisha elimu kwa msaada wa mtu kufikiria na kutafuta dalili. Fi tariqi usulihi ilaina, katika njia ya kufika kwake kwetu sisi. Ili ilmu ya mutawatir itufikie sisi, lazima kuna watu walikaa wakafikiria wakatafuta dalili, ikaweza sasa kuenea na kutufikia sisi. Hii ni kauli ya Abul Khattab. Wa hadha alkhilafu lafdhiyu, Na tofauti hii ni tofauti ya kimatamshi tu, kama janaha ilaihi Tufiyu, kama alivyoelezea mwanawazuoni Atufiyi fi mukhtasarihi, katika mukhtasari yake, katika mukhtasari wake, lianna alqaila, kwa kuwa mwenye kusema biannahu yufidu alilma aldharuria, kwamba mutawatir inafidisha elimu ya dharura, elimu ya lazima. Mwenye kusema hivyo la yunazi'u fi tawaqufihi ala nadhari, hamgombezi yule mtu ambaye amestopu juu ya kuifikiria hiyo habari ya mutawatiri na kutafuta dalili fi hadha tariqi, katika njia hii. Yani yule anayesema kwamba almutawatiru yufidu alilma aldharuria, mutawatiri inafidisha elimu ya dharura, hampingi yule mtu ambaye kapelekewa khabarul mutawatiri akasema mimi na stop kwanza nifikirie na nitafute dalili, hampingi. Walqailu bi annahu nadhariyu, na mwenye kusema kwamba mutawatiru inafidisha ilmu ya nadhar, elimu ya kufikiria, mwenye kusema hivyo la yunazi'u fi anna al-aqla yadhtaru ila tasdiqi bihi, hampingi wala hamgombezi yule anayesema kwamba akili inalazimika kuisadikisha habari hiyo. Yaani yule anayesema kwamba mutawatir inafidisha elimu ya nadhar, ya mtu kufikiria kwanza na kutafuta dalili, anayesema hivyo la yunazi'u fi anna al-aqla yattaru ila tasdiq bihi, hapingi kwamba akili inalazimika kuisadikisha hiyo habari, hapingi hilo. Kwa hiyo ndio maana wakasema wa hadha alkhilafu lafdhi, tofauti hizi ni tofauti za kimatamshi tu. Leo ndugu zangu tutaishia hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitupa fursa tena katika kitabu chetu hiki cha Imtaul Uqul tutaendelea katika topic inayosema hal yushtaratu fi ruwati almutawatir adadu muayyan, je, imeshartiwa juu ya wapokezi wa khabarul mutawatiri iwepo idadi maalumu? Kuna idadi maalum? Hilo ndio tunakuja kulitazama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki katika haya, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.